Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Sakata la mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Spora Liana pamoja na meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge limetua kwa mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambapo amemaliza sintofahamu ya uongozi wa manispaa hiyo. Utatuzi wa mgogoro huo umefanyika leo katika kikao cha pamoja ambacho kimeitishwa na mkuu huyo wa mkoa mpya Amos Makalla na kuwakutanisha meya na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa pamoja, ambapo mkuu wa mkoa Amos Makalla amewataka viongozi hao kurejea ofisini na kufanya kazi kwa pamoja kutekeleza miradi ya maendeleo na kutatua kero za wananchi. Pia kwa upande wa meya na mkurugenzi wamesema ya kwamba wamemaliza tofauti zao na wameahidi kufanya kazi kwa pamoja kwa maslahi mapana ya wananchi. Ikumbukwe kwamba wawili hao hadi wanakutanishwa ni kutokana na mvutano wao ulioibuka katika kikao cha baraza la madiwani kilichoketiwa katika ukumbi wa halmashauri Kinondoni.
Jana mlikaa na mlitoa maazimio. Bahati mbaya yalivuja, yalienda mpaka ngazi za juu, mamlaka ngazi za juu,
Mkurugenzi, usiniharibie kikao mkurugenzi.
na yakarudi hapa.
Usiniharibie kikao.
Maazimio yote, hakuna azimio lilokuwa la kusaidia hii halmashauri ambayo linahusiana na nini na hili kabrasha. Maazimio yote yalikuwa yanahusiana na maslahi binafsi. Naogopa, ndio maana nimetangulia kusema na washauri muwe na vitu vinavyojenga mlivyotumwa na
Hebu kaa.
Mheshimiwa, kuhusu taratibu, mheshimiwa.
wananchi. Mlivyotumwa na wananchi
Hebu kaa chini.
Mheshimiwa, kuhusu taratibu.
mtapoteza sifa.
Mimi nakuheshimu bwana. Hebu heshimu mamlaka.
Ninayo nishashushiwa, nitawaambieni baadaye tukitoka.
Kabisa. Wewe unamtisha nani hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye ajenda ya tatu. Ajenda namba 3.
Kwanza nakuuliza wewe, hapa tuko kwenye kikao au tuko kutishana?
Mstahiki Meya, unanionea. Wewe unataka uzungumze wewe vitu ambavyo sio sahihi. Mtu kaleta dokezo juzi, leo hii mimi nituhumiwe.
Nakuuliza, hebu kaa sijakuruhusu useme.
Nasema hivi, sikubali unionee. Dokezo limekuja juzi, mwalimu mkuu ambaye yuko chini yangu anaanza kusema maneno ya uongo juu yangu mimi.
Usionee watu bwana, usionee watu, usionee watumishi.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Usionee watumishi.
Basi mko pamoja nao. Sikubali kuonewa. Dokezo juzi, leo inatuhumiwa.
Nani anakuonea?
Si sahihi wewe.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Kabisa. Hebu tuendelee na ajenda.
Miradi imeanza mingine 2014, leo naambiwa mimi ndio nichesha. Mradi mtu amekaa wiki 3 hajaleta dokezo, anakuja kuleta juzi, leo tayari kashanishtaki kwa mheshimiwa diwani. Maana yake nini? Yaani yule mwalimu namngoja. Mimi ndio mwajiri. Hawezi kunichezea, mimi ndio mwajiri wake. Kwa hiyo sasa kwa nini ananichukulia tuhuma kubwa?
Wako watu wa TAKUKURU. Issue sio kupeleka mtu polisi. Issue ni kumpeleka mtu polisi with evidence, ili mtu yule kama kweli ana tuhuma beyond reasonable doubts apelekwe mahakamani. Sio tunachotaka sisi. Lakini swala la kukaa tu tunasema kuna genge, kuna genge, kuna genge, basi inawezekana tukakaa sisi miaka 5 hapa Kinondoni tunazungumza habari ya magenge, alafu hayo magenge ni hayaonekani, no action taken, tunaendelea kubaki nyuma, tusongi mbele kwa sababu ya kujadili magenge, magenge, magenge.